Naitwa Martin Rajab, ni afisa mtendaji mkuu wa Tanzania Chamber of Commerce China, ambayo kama mtakumbuka wote, kama mnavyofahamu, Tanzania Chamber of Commerce ni taasisi, ni muunganiko wa kibiashara ambao unawaunganisha wafanyabiashara kutoka katika sekta ya biashara, viwanda na kilimo. Na Tanzania Chamber of Commerce ilienda ikafungua ofisi China ikiwa na lengo kuu la kuweza kukuza mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na China. Sasa leo hii tuko hapa tukiwa na wadau wa kimaendeleo ambao ni Jinan University of China, ambacho ni chuo kikuu kikubwa sana kule China, ambacho tumeona ni kwamba ni vyema tukaweza kuwaleta Tanzania ili kuangalia jinsi gani ya kuweza kuleta changamoto au kuboresha sekta yetu ya elimu. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini tumekuja na Jinan University? Au kwa nini Tanzania Chamber of Commerce iko kwenye sekta ya elimu? Tunaamini kwamba sekta hizi tatu, biashara, viwanda na kilimo, haviwezi kuendelea bila kuwepo kipengele cha elimu katikati yake, kwa maana kwamba elimu ndio kama chumvi katika hizi sekta zote. Mtu atakapokuwa na elimu ya kutosha ya kibiashara atakuwa na uwezo wa kufanya biashara yake vizuri. Kama ni mkulima atajua jinsi gani ya kuweza kuboresha kilimo chake, au ni viwandani, tunazungumzia leo masuala ya teknolojia, tupate teknolojia angalau ya kutoka nje, iwe ni kutoka China au kutoka nchi nyingine yoyote, lazima elimu iweze kuplay part yake pale. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tukiachana na hizi sekta tatu, twende na hii chumvi ambayo ni sekta ya elimu, tuone jinsi gani tutaiweza kuishirikisha ili kwamba tuweze kufikia yale malengo ya kuwa kweli na uchumi wa viwanda. Tanzania Chamber of Commerce tuko hapa kwa ajili ya kuwaunganisha rasmi Laureate International School na Jinan University of China, ambapo katika kuwaunganisha huku kuna vipengele ambavyo vitahusika. Kipengele kikubwa cha kwanza ni kwamba kwa sababu tunataka tuweze kuwawezesha Watanzania wenzetu, wanafunzi wetu waweze kupata exposure, waweze kupata elimu ambayo ni ya kimataifa pia, ni kwamba wanafunzi wanaomaliza form 6 kutoka Laureate International School watapata nafasi ya kupata usajili wa moja kwa moja katika chuo cha Jinan University, na vile vile kwa wale wanafunzi ambao watakuwa ni best performers, Jinan University imekuwa ikitoa scholarships. Kwa ina maana mzazi anaweza kupunguza zile gharama za maisha, lakini kikubwa ni kwamba kutakuwa na exchange program ya wafanyakazi ambapo walimu na wafanyakazi wa Laureate International wana uwezo wa kupata nafasi kwenda kupata mafunzo Jinan University of China, lakini vile vile Jinan University of China itakuwa inaweza kuleta wafanyakazi wake hapa kama katika exchange program ambayo itakuwa imekubalika, ni katika voluntary basis. Kwa hiyo mwisho wa siku taasisi hizi mbili zitaweza kufaidika na mahusiano yao ya kibiashara. Na ni kwa nini tuliamua kuchagua Jinan University? Ni kwamba ni chuo ambacho ni chuo kikongwe kabisa nchini China, kikiwa kimeanzishwa toka mwaka 1906, kwa kina zaidi ya miaka 100. Sasa kutokana na hiyo ni kwamba ni chuo kikongwe, lakini vile vile kwa sasa hivi utaona kwamba wazazi wengi wamekuwa wakiwapeleka wanafunzi China. Mwanafunzi anatakiwa labda akae mwaka mzima kwa ajili ya kujifunza Kichina tupu. Lakini Jinan University ni kwamba inatoa mitaala pia katika lugha ya Kiingereza. Kwa mwanafunzi anapoenda Jinan University ana uwezo wa kuanza kupata mafunzo yake kuanzia siku ya kwanza anaporipoti chuoni. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kozi ni ya miaka mitatu ni miaka mitatu, tofauti na vyuo vingine kozi ya miaka mitatu utasoma miaka minne, kwa maana kwamba kutakuwa na mwaka mzima wa kwanza kwa ajili ya kujifunza tu Kichina. Lakini kwa Jinan University mwanafunzi kuanzia siku anaporipoti chuo anaanza kupata mafunzo yake moja kwa moja. Kwa hiyo itasaidia kupunguza gharama za elimu pia kwa upande wa mzazi. Kwa hiyo kama kozi ya miaka mitatu itakuwa ni miaka mitatu, na ni chuo ambacho kinatambulika kimataifa, ni chuo ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo tunaamini mwanafunzi atakayetoka pale atakuwa ni mwanafunzi ambaye ameiva, ambaye anaweza akarudi mwisho wa siku na kusaidia hizi sekta mbalimbali za uchumi Tulizonazo na kukuza uchumi wa nchi yetu, tukaungana mkono na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda.
I'm one of the member of Jinan delegation and to visit Tanzania. So the purpose for us, our visit in Tanzania, is to do the students' recruitment promotion and seek opportunities for cooperation with schools and institutions in Tanzania. So Jinan University is one of the oldest university in China, with a history of more than 100 years, and it is one of the key national universities, and known as one of the university listed in 211 project. That is 100 university in the 21st century to be the top universities in the world. So we are here very happy to visit the school here, and we talk to the school leadership about recruiting more students from this school, and because China is developing fast, and China's development is closely related with the other countries, including Tanzania. And we have a long history of friendly cooperation and friendship. And hopefully more students from Tanzania will study in China, and particularly in Jinan University, because Jinan University has the long history of recruiting students from overseas, and is one of the university which first recruit students from other countries. And presently, we already have students from Tanzania studying in the university, and we hope more students come, and after graduates, and they can be cultural ambassadors for further develop the close relation between Tanzania, between Africa and China.